Mtamani TV imefika katika kiwanja kilichotolewa kwa lengo la ujenzi wa msikiti na madrasa. Lengo la kufika kwa Mtamani TV katika eneo hilo ni kulizisha taarifa za utoaji wa kiwanja hicho na kuwaondoa hofu Waislamu na wapenda maendeleo wanaotaka kuchangia ujenzi huo. Mtamani TV ikakutana na mtoto wa marehemu Mzee Salum aliyetoa kiwanja, baadhi ya wazee waliounda kamati ya kuendeleza kiwanja, viongozi wa dini na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuthibitisha jambo hilo. Ndugu zangu, karibuni kwenye Heri Wapenda Heri. Wabillahi taufik.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sultani Salum Amiri Mkeheka, ni mtoto wa mzee Salum Amiri Mkeheka. Mzee ametoa eneo hili kwa ajili ya Waislamu kuliendeleza kwa ajili ya dini, na eneo hili wamekabidhiwa Waislamu wa eneo hili kwa ajili ya dini. Mimi pamoja na Waislamu wenzangu tuko pamoja katika kuliendeleza ili eneo na kulisimamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia heri nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Muhammad Ali Ngala. Natoa shukurani sana Waislamu wenzangu leo kunijia hapa kwa kuuliza masuala ya utoaji hii eneo. Eneo hili limetoka kwa wakabidhi Waislamu. Waislamu tulitekeleze kuhusu ujenzi wa msikiti na madrasa. Baada kukaa kwa muda mrefu hatukulifanyia kazi. Muda tunaona Waislamu wenzetu wamekuja kutuambia, jamaa, tunataka eneo hili ili tujenge madrasa na msikiti. Tumewakubalia. Ikiwa mimi ni mwenyekiti katika eneo hili, katika baraza langu tulioteuliwa kuliangalia katika eneo hili uwacha huu.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-iman wal islam wa ja'alana min khuddami sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa majina naitwa Abdurrahim Omar Saidi, ni mwalimu wa dini katika eneo hili, na pia mimi ni msimamizi wa ujenzi huu wa msikiti wa eneo hili, ambaye nikishirikiana na Waislamu wenzangu wa eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inasonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu makusudio ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, wa may yu'adhim sha'aira Allahi fahuwa min taqwal qulub, fahiya min taqwal qulub, na yote anayetukuza alama za Mwenyezi Mungu basi mtu huyo ni miongoni mwa watu wacha Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu Mtume anasema yote mwenye kujifananiza na watu wema au mwenye kujifananiza na vitendo vya watu wema, basi huyo ni katika miongoni mwao. Na pia jingine, mimi ni katibu wa shekhe wa kata chini ya uongozi wa BAKWATA katika kata hii ya Bonyokwa. Na pia jambo jingine, nikiwa kama katibu wa kata hii, katibu wa shekhe, nitahakikisha kwamba jambo hili tunasonga nalo Mpaka kufikia makusudio yake. Kwa hiyo kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha katika jambo hili kwa salama na amani na nia iliyokuwa nzuri. Kwa machache haya niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kama tulivyosikia wenzetu ambao wamefanya juhudi katika kulipokea eneo hili na kulitunza na kuliendeleza mpaka kufikia hatua kama hii tunaiona. Alhamdulillah, tuwapongeze na tuwaombee dua, Allah wadumishe katika umri, awasogeze umri inshallah, pengine tunufaika nao zaidi na waendelee kulinufaisha eneo hili kwa maana ya kulihudumia na kulisimamia na kulilinda. Allah ajalie kila la khairi na atujalie sisi sote tuwe ni mafatiha alkhair maghaliqa lishar, sote tuwe ni wenye kufungua khairi na atujalie tuwe ni wenye kufunga shari. Alhamdulillah, kama tunavyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkhairun kathirun wa qalilu fa'ilu, khairi ziko nyingi mno, lakini wanaotenda hizo khairi ni wachache mno. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ni katika wachache ambao wenye kuzitenda khairi. Alhamdulillah walillahi alhamdu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nichukue fursa hii kujitambulisha kwa jina, kwa majina anaitwa Ramadhan ibn Said, ni imam wa msikiti wa Bonyokwa, lakini pia ni shekhe wa kata ya Bonyokwa. Allah atufanyie wepesi sisi sote tuweze kuungana kwa pamoja katika kusogeza Uislamu mbele. Lakini pia nitoe wito na niwaalike Waislamu wenye wanaopenda khairi kama wenzetu hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuweza kulipokea eneo hili, pengine na kutoa ushawishi wa kuweza kupata sehemu ya Waislamu ambao watanufaika nao Uislamu kwa maana ya kuswalia na kwa maana ya kusoma kama tulivyosikia, maana yake kuna madrasa ambayo tunakusudiwa kujengwa pamoja na msikiti ambao eneo hili watatumia. Alhamdulillah, ndio khairi zenyewe. Kwa hivyo yoyote yule ambaye anaguswa na hili na kuona kwamba ana mchango, anastahiki na ana haki ya kuweza kuchangia Uislamu kwenda mbele, basi inshallah tunamkaribisha asogee katika kusogeza Uislamu mbele, kwa sababu ni khairi. Tumeambiwa kwamba khairi ziko nyingi na hii ni katika khairi. Alhamdulillah, Allah atufanyie wepesi sote. Kwa hivyo kila ambaye anajihisi kwamba naye pia ni katika wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayejihisi kwamba ana haki ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, radhi ziko sehemu mbalimbali, radhi ziko sehemu nyingi mno. Kwa hivyo tutoe wito Waislamu wa Bonyokwa, Waislamu wa Segerea, Waislamu wa Dar es Salaam kwa ujumla, Waislamu wa dunia nzima, kwa sababu Uislamu ni wa dunia nzima. Uislamu si wa Bonyokwa peke yake, wala Uislamu si wa Tanzania peke yake, Uislamu si wa mtu peke yake, bali Uislamu ni wa watu wote. Tushiriki wote katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atujalie kila la khairi, atuzidishie hatua za kuisogeza dini mbele inshallah, na atujalie sisi sote na watoto wetu na familia zetu inshallah. Allah ajalie tufungamane na mafungamano ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Shabani Wakati Mariatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, lakini pia ni mlezi wa shughuli zote, iwe za kidini, za kijamii na za kimaendeleo kwa maana ya kiuchumi. Na leo nimealikwa hapa katika kuhakikisha fikra hii na harakati hizi za Uislamu na Waislamu zinakwenda mbele. Niwapongeze kwa hatua hii ambayo wamefikia. Kwa hawa wazee wetu waliotoa hili eneo Na mimi nathibitisha kwa dokumenti hizi ambazo zimefika mpaka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, nathibitisha kwamba ili eneo ni rasmi sasa kwa shughuli za Waislamu na Uislamu. Ondoeni wasiwasi ndugu zangu, mahali popote. Mimi niwakaribishe. Karibuni kwenye heri, karibuni mje mtende mambo ya heri. Waislamu ni waasi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane katika kufanya mambo ya heri, kufanya mambo mema. Imani lazima iwe na matendo. Imani lazima iwe na matendo mema. Watu wengi wana imani lakini hazina matendo. Kwa hiyo imani na waasa sasa tujitambue, tubadilike, tuache kuishi kwa mazoea. Imani ziwe na matendo mema, kuanzia katika kushiriki katika harakati mbalimbali za Uislamu na Waislamu. Kama leo wameanza na msikiti mdogo na madrasa, lakini jitihada zao zimekwama kufikia hapa walipofika. Na mimi ushiriki wangu na kuwaalika wenzangu katika mtaa wa Bonyokwa, katika kata ya Bonyokwa, manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, Afrika na duniani. Karibuni wote kwenye heri, karibuni mtaa wa Bonyokwa. Kuna eneo hili kubwa linahitaji kuendelezwa, ni eneo la Waislamu. Tunaomba mzee wetu aliyetoa eneo hili, Mwenyezi Mungu kwa amlipe kila la heri, amuondolee adhabu za kabri, yani amjalie kila lililokuwa la heri katika safari yake aliyotangulia. Kwa hiyo karibuni ndugu zetu Waislamu, tuje tuendeleze harakati hizi ambazo wenzetu wamezianza katika udogo huu, lakini tungependa kuona msikiti wa ghorofa, tungependa kuona madrasa na nursery school za kisasa, tungependa kuona vyuo vya kiufundi hapa, tungependa kuona zahanati ambayo inamilikiwa na Waislamu na shughuli za Kiislamu. Kwa hiyo tusiendelee kujibanabana, tufunguke fikra nyingi, tuone kwamba tunakwenda wapi. Kwa hiyo karibuni Bonyokwa, na wakaribisha mje muone na nyie mshiriki katika kusukuma na kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo niwaalike wote tujitahidi katika hilo, tuweze kuondoa katika mambo haya, tuendelee katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo muhimu kusikia, muhimu kuona, muhimu kuelewa, lakini lililokuwa la muhimu zaidi tukumbuke kwamba hapa panahitaji uendelezwaji na waendelezaji ni sisi. Karibuni sana.